اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatu rabbi wa taslimatun alayhi. Amma ba'd. Ikhwani wa akhwati fillah, uhayyikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwatakia rehma na kumtakia rehma kipenzi cha umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, vipenzi watukufu wafuatiliaji wa Maalim Shabani Online, ama liyaumu, ama siku ya leo, tupo katika kueleza moja ya majambo anayofanya jini anayeitwa jini Cheketu au Ummu Subiani. Wengine wamezoea kumuita Ummu Subiani, lakini sisi tunamuita Cheketu. Huyu ni jini wa kichawi. Kuna majambo huwa yanakutokea wewe ndugu yangu mtazamaji, na hata kama hayajakutokea wewe, wenda jirani yako, wenda mama yako, wenda dada yako, wenda kaka yako, wenda rafiki yako au ni mwanao. Moja katika majambo ya majini cheketu, kwanza humtenganisha mtu na watu. Yaani mtu anafanya mambo mazito, anafanya juhudi kubwa katika majmaa, katika mujtama, lakini ile juhudi yake na zile nguvu zake zote zinakuwa habaa manthura, yani hazina kazi yoyote. Zidi haipungui, yeye anaambulia ni shutuma tu, kushutumiwa. Fulani bana hana maana yoyote, fulani bana kadha, fulani bana kadha. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, huyu jini cheketu kazi yake kubwa ni kumfanya mwanadamu aweze kuwa mbali na wanadamu wenzake. Mfano, yawezekana wewe ukawa ni mtu unafanya miamala na watu wenzako wana madeni zaidi, wanadaiwa. Mathalan, labda umechukua mkopo labda katika tuchukulie mfano katika kampuni fulani biashara, umekopeshwa bidhaa ili uziuze. Baada ya kushaziuza unarudisha pesa ya watu na faida unayopata ni faida yako. Huwa wanafanya watu katika makampuni mbalimbali. Utakuta mtu kafungua duka la jumla, analetewa pale sukari ya mkopo, analetewa pale juisi ya mkopo, analetewa pale maji ya mkopo, anauza mpaka mwisho wa mwezi vile vitu vya watu, au anauza kidogo kidogo, anarudisha anarudisha, na yeye anapata faida yake. Cha ajabu, mnaweza mkenda watu 10 katika kukopa, mkakopeshwa ule mkopo, wenzako wao wakawa ndio wagumu zaidi wa kulipa. Mfano, thamani ya vitu labda vichukulie milioni 1, wenzako wakawa mpaka inafika labda tarehe 25 hajapeleka hata nusu ya ile pesa, kapeleka labda saa nyingine 300,000. Huu ni mfano natolea. Wewe unaweza kuwa umeshapeleka kwenye milioni 1 wayodaiwa, ushapeleka 800,000, imebaki 200,000 tu, na mwezi ushakaribia kuisha. Basi wewe uliobakiza 200,000 ndio utakayekuwa unalaumiwa na kufokewa na kushutumiwa kana kwamba vile hujapeleka chochote. Hawa wenzi wako waliopeleka sangine robo ya ile pesa, yawezekana hata hiyo simu wasipigiwe na wala wasiulizwe kuhusiana na zile pesa. Basi ukijikuta hivyo, wewe una jini huyu anaitwa jini cheketu, jini wa kichawi. Jini huyu hasa anakuja kwa mwanadamu kwa ajili ya kuhusudu na kuharibu tu maisha yako, mwenendo wako, ile muamala wako baina ya wewe na watu. Huyu ni jini mbaya sana. Tutamuelezea miongoni mwa majambo anayopenda kuyaharibu jini huyu, kama tutapata wasaa na fursa na taimu katika vipindi vinavyokuja tutaeleza anafanyeje kati ya mke na mume, anafanyeje mke huyu kati ya familia, anafanyeje jini huyu kati ya watu na watu wenzi wake. Moja katika majambo tulioanza kuyagusia katika watu na mtu, miongoni mwa miamala hii wewe unafanya, nimetolea mfano kama nilivyokwisha kusema. Sasa ukijiona una hizi dalili, ukijiona una mambo haya katika maisha yako, fahamu ya wazi wewe una jini huyu Ummu Subiani ambaye wengine wanamwita Cheketu. Jini huyu ni mbaya, huwa ana mambo mawili, anaweza kuja kichawi na anaweza kuja katika mwili wako pia akakufanyia hata tendo la ndoa. Kama ni wa kike akakufanya kuwa wewe ndio mumewe, na kama ni wa kiume anaweza kukufanya wewe kuwa ndio mkewe, kwa sababu majini hawa wamegawanyika kati ya pande mbili, kati upande wa kike wapo na upande wa kiume pia wapo majini hawa. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online, huyu jini Cheketu ambaye wengine humwita Ummu Subiani, jini huyu ni jini wa kichawi, ndiye ambaye anayetumika sana uchawini. Umeshanifahamu eh? Anayetumika sana uchawini, kuchukua uchawi kwenda kuweka katika mwili wa mwanadamu, kuweka katika majumba. Hatimaye siku waikuta nyumba haikaliki. Nyumba watu wakiamka asubuhi wamechoka. Nyumba watu wakiamka asubuhi, unaweza kukuta saa nyingine watu wamelala mathalan mapema tu, labda saa 3, saa 2 watu washasaliisha wameenda kuzao kulala. Cha ajabu watapitiliza mpaka saa 4 na bado unakuta mtu hamu ya usingizi bado ipo, anakwenda ukifanya masiara mtu mpaka saa 5 huko ndo anaamka, na akiamka mwili mzito kama kapigiliwa misumali. Basi ukishajiona na dalili hizo, fahamu ya wazi kwa wewe tayari umeshapatwa na huyu Ummu Subiani. Ni jini mbaya sana, hutumika sana kwenye masala ya kichawi. Leo ndugu mtazamaji, nimeamua kuelezea, yawezekana wewe haya majambo wakutana nayo, na jini huyu Ummu Subiani ndio mara nyingi sana hutumika katika habari hata za chuma ulete. Huyu Ummu Subiani hutumika kwenda kukusanya pesa katika mabiashara ya watu, katika sehemu za watu, sehemu mbalimbali hutumika jini huyu kwenda kukusanya pesa na humletea yule ambaye aliyemtuma. Hatimaye siku mtaani mnajikuta mnafanya biashara, biashara zinakwisha, lakini pesa hamuzioni. Mwafanya biashara mnapata faida, msingi unarudi, faida ile unaipata, unaichukua na unaihifadhi kwa muda wa wiki moja. Linatokea jambo moja hilo zito, mtoto yuaumwa au linatokea tatizo zito, sana sana ni kuumwa. Basi huyu Ummu Subiani miongoni mwa makazi anayoifanya kutengeneza mabalaa ambayo hayana kichwa wala miguu. Wewe ukishatumia zile pesa zile mpaka ukazimaliza, na ule ugonjwa na ile tatizo linakuwa limeishiria hapo. Ukijikuta na mitihani sampuli hiyo, ndugu mtazamaji, fahamu ya kuwa wewe umepatwa na Ummu Subiani. Basi tafuta wale wenye kujua waweze kukushughulikia. Kama kuna masheikh karibu, kama kuna matabibu karibu wa kisheria, sio matabibu wale wa kishirikina, tafuta wale wa kisheria wa kushughulikia tatizo lako biidhnillahi alkarim. Allah subhanahu wa ta'ala atakusimamia. Allah anasema katika Qur'ani, innama sanau kaidu sahir wala yuflihu sahiru haithu ata, wala yuflihu sahiru haithu ata. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, leo tulitaka tukutuletee faida na majambo anayofanya huyu Ummu Subiani, lakini bado tuna muendelezo wa kuchambua habari za huyu Ummu Subiani. Ni nyingi habari zake, lakini tunazichukua zile zinazowagusa watu katika jamii na zinazowapata watu katika jamii, ikiwemo ni hizo ambazo nimekwisha zisema. Nyuma ya kamera akisimama vyema kabisa Habibi Mazuu, Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu amkubali. Na mimi hapa ndugu yako Maalim Shabani, hatuna la ziada, sote tunasema tunawatakia utazamaji mwema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما.